Vumilia mama, vumilia. Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV? Hayo poa kabisa, tupo location na wazee wavumilia hapa nakula, walikuwa wanakula roho la dagaa, hiyo roho imeisha. Nikuta dagaa nikaona isiwe tabu, nipite nao dagaa wenyewe, sio bwana? Piga story na Rocky Nation. Baada ya kulia yupo dada yetu hapa ni Edwin. Mzee, mambo vipi?
Ah, poa blaza.
Sawa sawa.
Sema mimi sio mzee. Bado kijana.
Lakini pamba ambazo umetupia nini kidogo ni zimekupeleka kwenye uzee.
Sema haya ni maisha chakavu tu ndo maana.
Nation kama Nation.
Ndio.
Ngoma ambayo mnaishoot leo, okay? Sio kwako mwenyewe, ni ngoma ya record label, sio?
Ya ukweli iko hivyo.
Okay. Inaenda kwa jina la Vumilia, au sio?
Vumilia ya.
Vumilia. Labda history nini, mnataka kulenga nini mndani?
Oh, nadhani sana sana ni kwa wale ambao wanapitia maisha magumu wakiwa na waume zao, wake zao, ya familia ziko hivyo, na inategemeana pia na the way mtu mwenyewe una participate vipi kwenye maisha yako. Ya unaweza ukawa na maisha magumu lakini ukawa unajua, ukawa na namna ambayo unajitatua. Lakini sasa kwa wale ambao wajitatui kama hivi tunakula roho ndo tunalalia hivi, kwa it means kwamba ugumu wa maisha yani upo kwenye high level. Yeah, so nilitaka kugusia hicho kitu sana na nadhani ujumbe wangu utakuwa ni mzuri tu endapo utafika kwa watu na wakaupokea vizuri pia.
Hii issue ishawahi kukukuta labda kwenye real life of it?
Hapana, lakini ishawahi kumkuta mamangu. Ya, siwezi kusema ni mimi kwa sababu mimi ndo kwanza nimeanza kuwa na familia sasa hivi.
Yes.
Kwa haijanikuta bado kiivo, lakini nishawahi kuiona kwenye familia yangu mamangu. Ya, iliwahi kututokea na kwa wengine tu.
Iliwahi kutokea kwa mama, why hujasema iliwahi kutokea kwa baba? Unataka kumaanisha kuwa baba na mama hawajaishi sehemu moja?
No, wameishi sehemu moja. Sema mzee alikuwa ni mtu wa miondoko sana, yani akichomoka anaenda huko kutafuta nini, sisi tunabaki na mama. Kwa wakati mwingi sana nilikuwa ninakaa na mama kwa sababu ndo mtu ambaye tulikuwa naye sana. Mzee alikuwa ni mtu wa mizunguko na kirudi anakaa wiki mbili tatu, huyo tena anaamsha.
Yes.
Yeah.
Dick Really kupitia status yake WhatsApp, okay, aliposti video clip fulani ambayo I mean kuwa alikuwa yupo kwenye usafiri, walikuwa barabarani nini, wakakutana na gari la sijui la mafuta sijui la maji. Kulikuwa wapambanaji ambao wale wanauzauza nini mazagazaga njiani, walikuwa wamedandia lile gari, alafu akawa amegonga caption kuwa tuhangaike wa kiume, alafu shukrani zote ziende kwa mama zetu. Iko poa?
Kufanyaje?
Tuhangaike wa kiume, alafu shukrani zote ziende kwa mama zetu. I mean kuwa ile video clip ambayo alichukua barabarani ilionyesha wapambanaji wale ambao wanauzauza vitu mazagazaga nini barabarani wakati magari yakiwa kwenye foleni. Okay, yes. Wale wapambanaji kuna baadhi kama watatu hivi au wawili walikuwa wamedandia kwenye gari. Akawa amechukua ile video clip akapachika kwenye status yake ya WhatsApp, alafu akaipa caption kuwa tuhangaike sisi wa kiume, alafu shukrani zote ziende kwa mama zetu.
Unajua imekuwa ni kawaida sana yani kwa maisha yetu kama vijana sometimes, sasa sisi wanamuziki na hata kauli ambazo tu ni nyingi mtaani, kuna ile nani kama mama, nani kama mama. Mimi sijawahi kusikia nani kama baba. So hiyo huwa inatupelekea kuwa na ulemavu fulani ambao tunashindwa kuelewa kwamba hata wazee wetu pia baba zetu huwa wana nafasi pia kutupambania sana tena kwa kiasi kikubwa kuliko hata mama mwenyewe.
Yeah.
Ya, kwa sababu ukisema watu wenye roho mbaya, kuna mtu mwenye roho mbaya kama mama, asikwambie. Kwa mimi situation ambayo nilipitia na mamangu mzazi, kusema kweli mzee wangu alikuwa ni mtu mwenye upendo mkubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu mpaka nilivyo hapa mzee wangu hajawahi kunipiga hata kofi.
Okay.
Hata kunisundaka kwa Kibembe wanasemaga ile kufanya hivi, kidole hivi, baba yangu mimi hajawahi.
Yes. Okay.
Lakini mama yangu alikuwa akininyosha kweli.
Yes.
So siwezi kusema kwamba labda nani kama baba au nani kama mama, kwa sababu wote umuhimu wao naujua na wote mihangaiko yao kwangu naijua. Ya, kwa hiyo inategemea na mtu mwenye labda alipitia nini kwenye maisha yake. Maybe hao ambao wanauoga wanaongeza kauli ni wale ambao utakuta labda mzee alikana mimba, mama akapambana we hivyo yani. Kwa hiyo pengine hivyo.
Yeah.
Ila sio poa, si support hiyo kauli.
Au support. Asilimia ngapi umempa, moja au mbili kwenye 100?
Nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu.
Kwa sababu inatakiwa kila upande haki iwe sawa.
Kwenye kazi ya Vumilia sauti ya Special haijasikika, why?
Special yupo Dar es Salaam mpaka sasa hivi, na Kurudi kwake sijui itakuwa ni lini, lakini nadhani kuna kazi ambazo tayari ziko mezani, akifika I think tutazitambulisha na watu watamsikia tena Special tukiwa wote.
Ni kukosa pesa kwenye management au vipi? Maana tunaelewa kuwa hata mtu ambaye yupo Marekani mzee anaweza akaweka sauti kwenye kazi ambayo inafanyika Afrika, inawezekana hiyo. Kwa nini mlishindwa kumchukulia producer akaweka sauti kule afu akaituma?
Oh, inawezekana, lakini kule inasadikika kwamba studio nyingi za kule zinakuwa ni za gharama sana. Yeah, so tukija kuangalia hata bila uwezo wa management, tunaangalia kwanza mazingira yenyewe yako vipi na tunachokitafuta ni kipi. Kama ni kikubwa sana ambacho tunakitafuta, basi it means kwamba lazima angekuwepo, lakini kama tutafuti kitu kikubwa sana, lazima iende hivi. Ila kwa hii nyimbo hii kidogo ilikuwa na uharaka sana, kwa sababu hata ukiangalia tumeshoot na demo, audio haijakamilika mpaka sasa hivi ya. Kwa it means kwamba ilikuwa na hii kazi na uharaka. Kwa kusema kwamba labda tungetuma tuma data kule nini rekodi tuma na za kwako kuwa mixing, ingekuwa ni mzunguko wa kutosha ya. Ya kwa kutokana na uharaka pia wa kazi unasababisha labda sisi kutokufanikisha hilo swala.
Kama inavyosadikika kwa kitaa, wana wanadai kuwa kuharakisha kwenu hii ngoma ni kutaka kufanya challenge, I mean kuwa kupindua meza pamoja na ngoma ambayo wanaenda kuiachia The Hip Hop Fire Hunters. Ngoma ile inaenda kwa jina la Shay Ondela kama sikosei, ambayo walifanya akina Nyambi pamoja na Ruiz Gang.
Ndo hao hip hop kama hip hop nini?
Hip Hop Fire Hunters.
No, amna, unajua mziki sisi hatufanyi kama ushindani. Cha kwanza hicho. Ndio maana kwenye mziki sisi wengine ni wakimya sana. Ushakusikia kuna siku mimi namuongelea mtu? Siwezi kudisi kitu cha mtu kwa sababu najali kile ninachokifanya. Kwa hiyo kama yeye anafanya cha kwake ni cha kwake, cha kwangu ni cha kwangu. Kwa hiyo sisi tumefanya kwa nafasi yetu, kwa sababu hata ukiangalia hivyo ukimya umekuwa ni mwingi. Tumeachia kipeayo, tukachia audio ya nyimbo fulani inaitwa Tatosoma. Nadhani hakuna kazi nyingine ambayo tushaipandisha kule. Kwa hiyo tunaenda na step zetu kama kawaida. Hatuangalii kwamba huyu anataka kutoa na sisi tusitoe, kwa sababu tukitoa tunaonekana tunashindana. Hapana, ukiwa ni muda wetu wa kuachia tutaachia tu. Kwa wenye ukubwa wao ndo wataangalia namna gani kazi yao itakavyoenda. Kwa hiyo ndo iko hivyo ya.
Nje na Cables Music, okay? Labda una management yoyote ile ambayo inakusupport. I mean kuwa yupo special hapo kwenye Cables lakini anafanya kazi zake binafsi. Moda hapo kwenye Cables lakini anafanya kazi zake binafsi. Kwa Rocky haipo hivyo. Inatokana nini?
Kibo hizi kama nilivyowahi kusema awali, tupo lebo na ndio maana kila mmoja ana uhuru wa kufanya kazi ya kwake mwenyewe. Na kwa mimi nadhani swala la management kidogo lilikuwa na usumbufu sana kwangu na lina usumbufu mpaka sasa hivi, kwa sababu nao watu wengi ambao wanatamani kufanya na mimi kazi, lakini kuna baadhi ya vipengele ni kama tunakwamishana, kwa sababu wengi wanakuja kwa lengo la msapotiane, sio kukusupport, yani msapotiane, akusaidie na kupitia wewe pia apate msaada wa kile ambacho anakihitaji. Sasa ukiangalia katika malengo bana, ni kama wao ndo wanaturudisha sisi nyuma. Sasa tunajikuta kwamba tunashindwa kuwa na yale maamuzi ya haraka sana. Baba, vipi?
Okay, mnashinda kuwa na yale maamuzi ya haraka sana.
Kwa sababu gani? Hivi Special ukimwangalia sasa hivi alifungua YouTube channel mpya. Na kabla yeye kuanza mimi ndo nilianza. Ni kwa sababu ya hao hao watu wanatufelisha sana. Sijui the struggle kama ndo struggle wao. Kila siku hivi kila kukicha unakuta YouTube channel mpya. Ni kwa sababu ya hao hao watu. Kwa hiyo wanatufelisha kwa wao, malengo yao kwao yanakuwa malengo yao kwetu yanakuwa ni kutarget zile channel. Anafanya na wewe kazi kuwa ikifikia sehemu anaanza kuyumbisha.
Channel ikishakuwa nini anachukua channel.
Hata ukimpigia simu na mimi nataka nifanye kazi hivi, oh familia hivi, oh mara vilikwenda hivi. Na wakati wakija mwanzoni mwanzoni unadanganywa, unaperembwa, bwana mimi nitakutumia hela kadhaa ufanye ngoma hivi. Sasa hicho kitu nakikataa sana, ndio maana nashindwa kufanya kazi na mameneja wengi. Sio kwamba labda hawaji, wanakuja wengi tu wanajitokeza kutaka kunisupport, lakini malengo sio kunisupport, bali wanataka tusaidiane, yani tusapotiane hivyo.
Yes.
Ya, so nadhani ndio kama hivyo. Na kuhusu kazi zangu mimi zipo. Mimi nina kazi, sema sitaki kuachia kazi ambayo sina uhakika wa video. Ya kazi zipo na naandaa EP, I think kama sio mwezi huu basi utakuwa ni mwezi wa pili tu, tarehe za mwanzoni nitaanza kuitangaza EP yangu.
Yeah.
Ya, na pia nitahitaji support yenu.
Au sio?
Ndio baba.
Hivi ushawahi kujuta kutoka pale Midoshi?
Kujuta? Ukweli bado, kwa sababu sina yani kinachoweza kunifanya mimi nijute, yani sioni yani. Bali tena nashukuru kwa sababu kutoka pale kidogo nimejifunza mambo mengi sana.
Yeah, katika maisha bana, bora ukue uyaone kuliko kuendelea kukuzwa, kwa sababu hutaona chochote. Utakuwa ni mtu ambaye unafuata kile kile ambacho unaambiwa na yule anayekukuza. Lakini sasa ukisema mwenyewe mimi nataka sasa nikue, lazima utakuwa.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hata nikiangalia sasa hivi uwezo nilikuwa nao sasa hivi na ambao nilikuwa nao Midoshi ni tofauti. Midoshi, kuna hali ambayo labda tulikuwa tunazoezwa like kuto kujiamini, kwa sababu huwezi kufanya kitu Diki hajasema ndio. Kwa mpaka Diki aseme ndio. Yaani kama hajakukosoa hivyo sio kazi. Hata kama usharekodi akikwambia bana hii hapa futa. Yaani mpaka yeye akwambie. Sasa hiyo ina maana inakutengenezea wewe kutokujiamini kile unachokifanya kwamba sio sawa.
Yes.
Lakini sasa hivi nafanya kile ambacho mimi nakiona ni sawa na kweli, na watu wakisikia wanasema ni okay. Kwa hiyo kinazidi kuniongezea kitu kwamba kumbe hapa tena nisidishe hivi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay. Labda na lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa K-Boys Music, lakini bila kuacha nyuma mashabiki wa Rocky Nation?
Alobo bana, niseme kwanza nawashukuru sana support na msaada wao kwetu umekuwa ni mkubwa sana, na kazi yetu ndo kama hivi wanavyoiona. Tupo zetu location, I think kama sio kesho au kesho kutwa hii kazi itakuwa out. So ya kuchelewa sana. Ndo maana kidogo tumeharakisha mambo. Kwa hiyo usiache kutufuatilia kwenye channel zetu za Kiboys, mfuatilie pia Rocky Nation, Alobo kama kawaida, kwa sababu hapa ndo mahome.
Yes. Yeah.
Huwezi kunijua kiundani kama hujapitia hapa, so fanya kusubscribe kama ni mgeni.
Okay. Asante sana kwa muda.
Asante pia kwa nafasi ulionipa.
Yes. Bye.